Kina mama, wapi vigelegele kwa vijana wenu eh?
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo
tumaini letu.
Basi leo hii tunaungana na jumuiya hii ya Mtakatifu Gemma Galgani Pre and Primary School wanayomshukuru Mungu kwa ajili ya wahitimu na wanaombea mafanikio mema katika mitihani ya kuhitimu darasa la saba. Naomba tuwashangilie wahitimu hawa. Basi safari imekuwa ndefu, tunapopongeza wao tunawashukuru pia wazazi pamoja na walimu na walezi wao kwa kuwasimamia kufikia hatua hii. Leo hii basi tunapotolea nia hii ya misa, nyoyo zetu zinatamani kumwimbia Mungu tenzi wa shukrani kwa ajili ya mema mengi aliyowafanyia watoto hao. Karibisha basi tuanze misa hii takatifu ambayo tutaongozwa na Padre Sami kutoka Dodoma. Yeye ni mkurugenzi wa shule za Ignatius kule Dodoma. Karibu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ile Roho uliyomjalia Mtakatifu Agostino askofu. Nasi tukishajazwa na ile Roho, tukuone kiu wewe uliye pekee chemichemi ya hekima ya kweli, na tukutafute wewe uliye asili ya mapendo ya mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Zaburi 116 aya ya kwanza hadi ya 9. Nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila. Nalidhilika akaniokoa. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Neno la Bwana.
Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi
Nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Basi tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Watoto hamjambo? Watoto mpo? Haya, sikutarajia hiyo. Tuwapigie watoto makofi. Jamani, hapa ni kwa wote, sio kwa watoto wa Katoliki tu, lakini wengi wao ni Wakatoliki. Basi awali ya yote, kwanza tuwapongeze watoto hawa wanaohitimu darasa la saba. Simameni tuwapigie makofi mengi. Basi mketi. Tunawapongeza kwa sababu sio kazi rahisi kudamka asubuhi na kwenda shuleni. Mimi nilipokuwa namaliza darasa la saba nikasema sasa nikimaliza la saba nitalala kweli kweli usingizi. Lakini kumbe unapomaliza ndio kwanza unaanza. Sasa watoto hawa mkiwaangalia, licha ya sare walizonazo, kuna vitu wameshika mkononi. Hebu wapungieni mkono na hivyo vitu mlivyoshika. Sasa hizo ni ishara ya kwamba wako shule gani, na ni jilio hizo za Mtakatifu Gemma, yaani ni ua ambayo ilikuwa linaashiria maisha yake ya utakatifu, maisha yake ya upendo kwa Mungu. Lakini pia kwa wasichana mtaona wamevaa kakitu kichwani, ni ishara ya taji. Sasa wanaelekea sehemu nyingine, wanafanana fanana na princess. Lakini wote utaona pia wamevaa mshipi. Sasa mshipi huu waliovaa kawaida huwa anavaa shemasi. Sasa shemasi umenyang'anywa mshipi wako bwana. Mshipi huu waliovaa maana yake ni ishara ya utumishi, na ndio kitu kikubwa ambacho Tungependa kutafakari pamoja nao kwamba wanapomaliza hapa wanaingia sasa kutumikia na sio kutumikiwa. Elimu ya siku hizi watu wanapohitimu ni wale watu wanataka kukaa na kusubiri kuletewa mezani. Lakini hapa wanapovaa mishipi hii wanamaanisha kwamba wako tayari kwenda kutumikia, na hiyo ni sifa basi walioipata katika shule hii, kwamba sio tu wamepata elimu kichwani, bali wamebeba pia na maadili. Kawaida shule zetu zinafundisha kitu kinaitwa kitaalamu, kinasisitiza kuangalia IQ, yani intelligence quotient. Ni kwa namna gani mwanafunzi ana uwezo wa kukaa darasani, kushika yale anayofundishwa na kuyaweka kwenye karatasi, uwezo ambao unamsaidia baadaye kupambana na changamoto. Lakini siku hizi kinachomfanya mtu aweze kuonekana amehitimu na yuko tayari kwa ajili ya kazi za kule nyumbani ni kitu kinaitwa emotional quotient, uwezo wa kuingiliana na watu kwenye jamii. Tunaamini basi hawa wanaohitimu leo wana uwezo wa kujielezea, maanake kuna wengine ni tabu kujielezea. Sio tu wana uwezo wa darasani, yaani ule uwezo wa maksi, wana uwezo pia wa kutengeneza marafiki. Tuna imani hawana tu uwezo wa darasani, wana uwezo basi wa kujisimamia wao wenyewe. Wana uwezo wa kupewa kazi na wakaifanya bila shida yoyote. Lakini zaidi na sana, shule nyingi basi siku hizi zinasisitiza kitu kinaitwa pia WQ, Wonder Quotient, uwezo wa kuwa na hamu ya utafiti hata baada ya kuhitimu. Wataalamu wengi wakisha maliza shule, ndio nimemaliza, si hangaiki tena na madaftari, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo watoto hawa tuna imani wamejengewa basi uwezo wa kuwa na utafiti wao wenyewe, kuendeleza vile vipaji walivyo navyo. Tunawashukuru shule hii basi. Hapo wakati tunaingia, mmeona wenyewe vijana wanavyo puliza zile zinaitwaje? Ni tarumbeta, vuvuzela? Ni tarumbeta eh? Waliwapigia makofi wakati mnaingia na tarumbeta kweli? Haya, mwapigie makofi tena na vigelegele. Tunawapongeza walimu kwa sababu walimu wameweza kuona kwamba watoto wao wana vipaji na vipaji hivyo vinapaswa kuendelezwa. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. Tunawapongeza basi bila kuwasahau wazazi ambao ikifika kipindi cha kulipa ada wanaanza kuhangaika, wanakumbuka kule kote walikoweka vikoba, wanaenda kuvunja ili waje walipe ada. Tuwapongeze wazazi tafadhali. Basi kwa namna ya pekee tuzidi kuwapongeza pia na usimamizi wa shule nzima pamoja na viongozi wote wa shirika la Mtakatifu Gemma, mzidi kuendelea katika hali hiyo. Leo tunafanya basi kwa namna ya pekee, ni mara ya kwanza, mahafali ya kwanza ya shule hii ya St. Gemma tangu ianzishwe miaka 7 iliyopita. Ni zaidi ya miaka 7, lakini kwa sasa kwa hii primary ni miaka 7. Inamaanisha kwamba watoto hawa wamekaa shuleni hapa kwa siku zisizopungua 2355 kwa mahesabu ya kawaida. Muda mwingi tunaweza tukasema, anachotaka kusema wametumia na walimu hawa wamejenga marafiki, Wamekuwa na mahusiano na walimu yao ya kudumu. Lakini zaidi na sana tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuwalea mpaka kufikia kipindi hiki. Wamekuja wengine hata kufuta kamasi hawajui. Ni kazi kubwa wameifanya walimu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, kwa mambo mengi ambayo tunaweza tukasema leo, tunawiwa kuungana na mzaburi leo tuliosikia katika somo la kwanza, anayemshukuru Mungu katika magumu. Hakuna kitu ambacho mwanafunzi hapendi kama mtihani. Nakumbuka tulipokuwa tunafanya mtihani wa darasa la saba, ona gari ya polisi inakuja kule na mitihani, basi wote tunakimbizana sehemu moja, matumbo yote yani mnakimbilia sehemu ya mmebanwa ghafla kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo mnapoelekea katika mitihani yenu msiwe na hofu, kwa sababu tumeanza na kumshukuru Mungu na tuna imani basi mtafanya vizuri. Nimeangalia pale kwenye matokeo wao wanafanya fanya mitihani, sijaona ambaye hatafaulu hapa. Wako vizuri watoto, mko vizuri, mjipigie makofi, mko vizuri. Basi tunapoendelea kumshukuru Mungu, tunaomba pia kwamba watoto hawa wasiwe na hofu, yale waliojifunza Roho Mtakatifu wakumbushe, waweze kufanya vizuri mitihani yao, wafaulu, waendelee na hatua nyingine inayofuata ambayo ni hatua nzuri zaidi kwa muktadha wa maisha yao ya baadaye. Basi tunawaombea walimu na wasimamizi wote wa mtihani, tunaombea pia wale wote wa darasa la saba Tanzania nzima watakaoanza mitihani yao. Na basi kama kutakuwa na watu wa wito hapa watakaohitaji kujiunga na shirika la Mtakatifu Gemma kama masista watakaohitaji kujiunga na upadri, tunakaribisha pia. Hamtaki? Ni vigumu. Wamesema asante. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunazidi kuwaombea ili basi safari hii mlioianza ikawa safari yenye matumaini, safari yenye furaha. Na fahamu ni vigumu, mmeanza mbali, mmetoka mbali, basi mnapoanza mmekwisha kupanda mbegu, mmesha kujifunza mambo mengi, na huko mbele mnakokwenda basi mambo ni mazuri zaidi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi sasa tusimame tuweze kumtolea Mungu sala na maombi yetu. Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kusikiliza sala za watumishi wako hawa wanaokutolea shukrani yao kwa ajili ya shule yao kutimiza miaka 7 na wanapofanya graduation ya kwanza. Wasimamie, wasikilize wanapokuomba, taitikia, tutakuomba utusikie, e Bwana.
Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na neema anazotukirimia bila mastahili yetu, e Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa vijana wanaohitimu darasa la saba na tunawaombea Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwaongoza katika mitihani yao, e Bwana. Tunamshukuru kwa zawadi ya walimu wote waliowafundisha watoto hawa hadi kufikia siku ya leo. Tunamwomba Mungu aendelee kuwatia nguvu ili waweze kuwafundisha kwa moyo, e Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi na walezi waliowalea watoto hawa katika malezi bora, e Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani kwa malezi yao bora kwa vijana wetu, e Bwana.
Tunaomba hayo kwa imani na kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza, nakusihi sana Baba unipokee, nigawie na baraka niwe salama. Mema yote niliyokuwa nayo yametoka kwa Mungu, hivyo nami nikosa kusahau kumshukuru. Kwani kuwepo hapa leo hii ni kazi ya nani? Kamwe mimi sitapata uwezo pasipo Mungu. Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilichoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza, nakusihi sana Baba unipokee, nigawie na baraka niwe salama. Mema aliyotenda Mungu nijibu lini na vipi? Mbona hofu yazidi kuwa ndani ya moyo wangu? Mbele za Bwana Mungu wangu kufanya siri ni bure. Yeye ndiye mpanga mambo yote ya wanadamu. Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilichoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza, nakusihi sana Baba unipokee, nigawie na baraka niwe salama. Pumzi inayonipa uhai inatoka kwa nani? Bila Mungu hakika mwanadamu siwezi kitu. Nimepata nafasi ya leo ya kwenda kutoa zawadi. Heri niende, ya kesho siyo yangu, wajua Baba. Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika
Kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunapoadhimisha kumbukumbu ya wokovu wetu, tunaomba sana rehema zako ili sakramenti hii ya upendo iwe kwetu ishara ya umoja na pingu ya mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, muumba wa ulimwengu na asili ya kila aina ya uhai. Wewe huachi kamwe kazi ya hekima yako, bali kwa maongozi yako bado unaendelea kutenda kazi kati yetu. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa ulioongoza watu wako Israeli jangwani, na sasa unalisindikiza kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu kanisa lako linalosafiri hapa ulimwenguni. Unaliongoza katika mapito ya nyakati hadi kwenye furaha ya milele ya ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Mungu kweli mtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha. Na mwanao kweli yumbarikiwa yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake. Naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo, ee Bwana mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitoa mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka utakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake.
Kwa hiyo ututhibitishe katika umoja, e Bwana, sisi uliotualika kwenye meza yako, ili pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Bernardini Mfumbusa na maaskofu wote, mapadri, mashemasi na taifa lako lote, huku tukitembea kwa imani na matumaini katika mapito yako, tuweze kueneza furaha na matumaini ulimwenguni mote. Wakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo kwako na marehemu wote ambao imani yao ulijua wewe peke yako. Wapokee, wafurahie kwenye nuru ya uso wako na wajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Tujalie na sisi tukisha kumaliza maisha hapa duniani tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi wako, pamoja na Mtakatifu Jema na watakatifu wako wote, tutakusifu na kutukuza kwa njia ya Kristo mwanao.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Lijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Ama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Yesu mwema moyoni mwangu, ndani yangu siku zote. Njoo Yesu mwema moyoni mwangu, ndani yangu siku zote. Unipe neema zako ukae nami siku zote, uwe kinga yangu popote niendapo. Njoo Yesu mwema moyoni mwangu, kaa ndani yangu siku zote. Njoo Yesu mwema moyoni mwangu, kaa ndani yangu siku zote. Unipe nazo nguvu nishinde vishawishi vyote, nitembee nawe popote niendapo.
Mwangu, ndani yangu siku zote.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavua wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Naye ndiye Kristo, nanyi nyote ni ndugu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba kushiriki meza ya Kristo kitutakatifuze, ili kwa kufanywa viungo vyake tugeuke kuwa lile tulilolipokea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Aya, padri baada ya kutamatisha misa anasindikizwa na gwaride ili tuweze kuendelea na utaratibu mwingine.